Wadau wa kupambana na uchafuzi wa mazingira nchini wameanzisha kampeni kabambe ya kuhamasisha umma kuhusu uchafuzi wa mazingira katika chemichemi za maji, nchi kavu na zaidi kwenye bahari ya Hindi. Tunaungana naye sasa Zomolo Wanje atuarifu zaidi kutoka Kilifi.
Katika kaunti ya Kilifi hapa Watamu, ambapo wadau mbalimbali wameshirikiana katika mchakato wa kuhakikisha kwamba wanakabiliana na uchafuzi wa mazingira katika chemichemi za maji na hasa katika bahari ya Hindi.
The aim is to connect people's mindsets that we are a blue planet. So we're 70% ocean, 30% land, and we are cycling from Nairobi to the coast. So we're connecting the Athi, well, even the Mbagathi and all the forests up there, the Athi that becomes the Galana, that becomes the Sabaki, and trying to connect people's mindsets from land to sea.
I think it was 660 kilometers from Nairobi to here. And the theme is to promote plastic awareness. So being able to look after anything made of plastic and make sure it's either recycled or used again, but not single-use plastic or plastics that we throw away, which end up going into a river and then downstream end up going into the sea.
Katika mchakato huo ambapo wadau hao wameshirikiana na kuendesha baiskeli kutoka jijini Nairobi hadi hapa Malindi katika kaunti ya Kilifi ili kuhakikisha kwamba wanachanganua masuala ya kupambana ama kukabiliana na uchafuzi wa mazingira hapa nchini.
And the other mission is to get rid of this plastic. Hence our garlands are made from flip-flops washed up and plastic tops washed up. So that's another mission. And eventually the other one is to create more community marine protected areas.
Because we've all seen film on the news of fishes, etc., swimming in seas which have been full of plastic, whales with their stomachs full of plastic. And I think we need to do more as a community, as a country, as a world, to try and rid the use of single plastics and enhance the use of disposable plastics and recyclable plastics.
The waste that they've collected as they were cycling from Kajiado all the way to here, they'll bring it to EcoWorld Watamu Recycling Center, where it will be sorted, and the waste that can be recycled will be separated from the non-recyclable waste and recycled, and the non-recyclable bit of it, we get rid of that.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na taendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.
Naam.